Ndugu zangu, sisi vijana ndio viongozi wa taifa hili. Sisi vijana ndio viongozi ambao tunaenda kurithi uongozi wa nchi hii. Tuna kila sababu na wajibu wa kulinda umoja wetu na mshikamano wetu, kulinda muungano wetu. Lakini hivi karibuni kumetokea baadhi ya wazee ambao walikuwa viongozi ndani ya taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanatoa lugha zisizofaa, lugha ambayo linalengwa kuweza kutugawanyisha utaifa wetu. Wanatumia udini, wanatumia ukabila, wanatumia ukanda kuweza kutugawa. Tunataka kuambia wazee hao, na naweza kuwataja, najua mnawafahamu, mzee wetu Slaa na mzee wetu Butiku, wanasema Utanzania na Uzanzibari. Ndugu zangu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wasisi wetu baba yetu Karume walituachia umoja, upendo na mshikamano. Wazee hawa sijajua ni nini ambacho kinawakumba. Sisi tulikuwa tunaheshimu, lakini wanapoenda sisi hatuwezi kuheshimu. Mtu yeyote ambaye amedhamiria kumvunjia heshima baba yako, mama yako, amedhamiria kuvunjia heshima wewe. Tunawaomba wazee hao kama wanastaafu, wastaafu kwa nidhamu. Wazee hao wamezaliwa Tanzania, wameishi Tanzania, wamekula matunda ya muungano. Wanataka kutuharibia sisi vijana wenye kesho zetu nyingi kwa kuongea maneno ya uongo na maneno yasiyofaa. Tunataka kuambia wakae kwa kutulia, wamwache Mheshimiwa Rais afanye kazi ya kuletea maendeleo Tanzania. Piga makofi kwa Dr. Samia. Lakini jana nimemwona mwenyekiti. Huyu ni mwenyekiti wa kamati za harusi ambao anajiita vyama vya upinzani nchini. Anatoa maelekezo kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani kwamba bunge lifute mkataba. Hawa watu hawaeleweki. Juzi walisema mkataba ubadilishwe, leo wanasema mkataba ufutwe, mara mkataba na katiba mpya. Hawa watu wanashindwa, yani wanajitekenya, wanacheka wenyewe. Tunashindwa kuwaelewa which is which. Yani wamekuwa na tabia ya uyoga, leo mboga, kesho sumu. Lengo kubwa ni kumkamisha Mheshimiwa Rais. Tunamwambia Mheshimiwa Rais achape kazi, vijana wa vyuo na vikuu tunamuunga mkono. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Hatuwezi kukubali Mheshimiwa Rais anayumbishwa. Mheshimiwa Rais halali usiku na mchana, anatafutia fursa. Lakini kuna wengine wanaenda mbali kwamba Mheshimiwa Rais hakuna kitu anachokifanya, anafanya maendeleo ya vitu na sio maendeleo ya watu. Ndugu zangu, labda niwape ufafanuzi. Mheshimiwa Rais anajenga hospitali, anajenga zahanati ambao anaenda kutibiwa kina nani? Si watu. Mheshimiwa Rais anatengeneza barabara standard gauge, ambao wanaenda kutumia hizo barabara na standard gauge ni nani? Ni watu. Mheshimiwa Rais anaagiza ndege usiku na mchana za mizigo na abiria, ambao wanaenda kutumia ndege hizo ni kina nani? Ni watu. Piga makofi kwa watu. Kwa hiyo tuletee hoja nyepesi. Sisi sio vijana beskuti beskuti ya kwamba mvua ikinyesha tunaloa. Sisi ni vijana wenye vifua vya zege. Kwa yote ambaye atakuja kwa kuruka tutaruka naye, akija kwa crawl tutacrawl naye, akija kwa kutambaa tutatambaa naye, kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Piga makofi kwa nchi yetu. Tunaongea haya kwa kudhamiria. Wengine wanasimama wanasema huyu mama, huyu mama hakuna anachokifanya. Kwanza wawe na nidhamu katika kumtamka Mheshimiwa Rais. Huyu haitwi huyu mama. Huyu ni Mheshimiwa Rais kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama. Piga makofi kwa mama. Hatuwezi kukubali Mheshimiwa Rais anavunjiwa heshima. Hatuwezi kukubali. Hatuwezi kukubali. Sisi ni vijana ambayo tuna kila wajibu wa kuweza kulinda taifa letu. Ndugu zangu, meseji hiyo nitaka iweze kuwafikia hao, wamwache Mheshimiwa Rais. Waache Mheshimiwa Rais aendelee kutafsiri ilani ya uchaguzi na si vinginevyo. Waache propaganda nyeusi na siasa za majitaka. Hizo siasa sisi tunazifahamu sana na hatuwezi kukubali kumwona Mheshimiwa Rais na chama chetu kinagawanyika. Ndugu mwenyekiti, niwapongeze sana